Kati ya wasanii ambao wanaongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii, basi huwezi kumsahau Harmonize. Harmonize ndio msanii ambaye anaongoza kwa kuongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii, hasa ukizingatia kwamba juzi karibuni hapa ametoa nyimbo ambayo ina maudhui ya kwaya inayojulikana kama Mwaka Huu Ni Wangu na kuweza ku make headlines nyingi hapa nchini. Na hii leo tumeweza kuona ameweza kuposti show yake ambayo inajulikana kama Afro East Carnival. Na miongoni mwa wasanii ambao watakao perform huko ameweza kumtaja Eddy Kenzo, Darassa, Awilo Longomba, Roberto, Mario, Ibra, Big Fizzo, Otile Brown, Barnaba, Dulla Makabila, Juma Jux, Stamina Chid na wasanii wengine kibao wameweza kutajwa huko. Lakini kuna baadhi ya wasanii ambao wamekanusha usemi huo na kusema kwamba hawajashirikishwa swala hili, na hapa tunamwona Juma Jux anasema, tafadhali hakikisha kuna makubaliano kati ya uongozi wangu na timu yako kabla ya kuniweka kwenye mabango ya matangazo kama haya. Tunapenda kushirikiana kama wasanii, ila taratibu za kiongozi zifuatwe. Na Darassa naye ameweza kucomment akasema, kama artist naamini kwenye support, lakini vitu kama hivi lazima tuwe na mawasiliano before kufanya action kama hizi. Kuna ratiba zetu za kazi unaziweka, alafu akaweka dash dash. Ni swala ambalo Harmonize ameposti hiyo cover yake akisema kwamba ana show hiyo inayojulikana kama Afro East Carnival na ameweza kuwataja wasanii wengi hapo, lakini inavyoonekana ni kwamba hajawashirikisha. Inawezekana hata huyo Eddy Kenzo mwenyewe hajui, lakini mwisho wa siku ndo kama hivyo amewekwa kwenye bango. Kuna msanii kama Otile Brown amewekwa kwenye bango, lakini ndo kama hivyo mwisho wa siku inawezekana hajawasiliana na wenyewe au kuwasiliana na uongozi husika ili kuweza kupata hitimisho. Hicho alichokifanya Harmonize nafikiri sio kitu kizuri, kwa sababu kama msanii unahitaji support au ni Watanzania wenzake. Kuangalia kama Juma Jux ni msanii ambaye anaweza katoa support kwa mtu yeyote yule. Ni kitendo ambacho alitakiwa kufanya ni kwenda inbox kumfuata au kumpigia simu au kwenda hata ofisini kwake kuongea naye, mwisho wa siku ndo akaweza kumweka kwenye bango lake. Lakini yeye amefanya maamuzi yake yeye kama yeye, kama mwenyewe anavyojiita Tembo, kafanya maamuzi yake mwenyewe kama Tembo bila kushirikisha watu. Vipi wewe mdau wetu wa Ink Media kuhusiana na swala hili la Konde Boy kuweka wasanii ambao hajawasiliana nao, ameamua tu kuwaweka kwa maamuzi yake bila kujua hitimisho? Tutumie maoni yako kupitia kurasa zetu za Instagram at Inkmedia TV, TikTok at Ink Media TV, YouTube at Ink Media, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu. Lakini pia tunakaribisha kwa ajili ya matangazo mbalimbali msimu huu wa sikukuu ya wapenda nao.